Mwanaume kumsapoti nani? Mke wake.
Na wewe umesupport.
Nyie mkishinda mnapewa nini?
Kaniambiaje, mme wangu, nataka leo nikanywe supu, nimevaa jezi yangu na
Dada bado nyama hujampa huyo nyama.
Wa kwanza kula wewe.
mazingira yangu. Umeelewa? Kwa sababu mimi nikifungwa siwezi nisivae jezi yangu ya Simba. Mimi mtu wa mpira.
Sema Yanga wanawawezea.
Ila jamani, naomba niambieni ukweli. Mimi hajanileta au muongo huu?
Yanga si hatuwezi. Yanga si hatuwezi.
Hajanileta huko. Muongo.
Yanga sisi hawatuwezi. Ila kuna mbinu wametuzidi.
Sasa kwa nini nyinyi msifanye mbinu?
Sisi tulishaka kikao tayari.
Wewe bwela.
Tulishaka si kikao. Tumesemaje ili uchukue kombe la Afrika watakuwa uache habari za waganga za uchawi. Hiyo siri nimekupa hiyo. Ili uchukue kombe la Afrika. Sisi ndoto yetu kubwa kubeba kombe la Afrika. Kwa sababu sisi tunaumiza kichwa sasa hivi.
Lini hiyo?
Mimi nisikilize.
Miaka ya karibuni au miaka ijayo?
Siumizi kichwa kwa sababu gani Yanga ananifunga au kanifunga? Mimi naumiza kichwa Yanga kashanikuta naye kacheza robo finali klabu bingwa. Mimi zamani kwa nikisimama na shabiki wa Yanga namwambia au niambie kitu. Lakini sasa hivi naye anacheza robo finali. Kwa hiyo nifanye kitu kikubwa asinitambie.
Aliye.
Kwa hiyo mimi naumiza kichwa sasa hivi kubeba kombe la Afrika. Ndio maana unaona kina Ateba, ndio maana unaona kina Mpanzu, na nakupa siri. Asipokuja Kizumbi, hii jezi sivai tena.
Naam.
Hivi kweli Ateba anaweza kusaidia kubeba ubingwa wa Afrika?
Amepigwa. Wamepigwa, labda atafute mwingine.
Huyu mwanamke mpira hajui. Ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Kitaalamu, tuongelee mpira fact. Tuongee fact za kimpira.
Ataba chukua kombe la Afrika.
Kuna utofauti wa striker na forward, vitu viwili tofauti duniani.
Mpira huo.
Sasa kitaalamu kuna tofauti ya striker na forward. Forward kuanzia namba 7, namba 10, 11 na namba 9. Striker ni namba 9 tu. Naweza kukupa mfano ili unielewe. Umemwona Mayele? Mayele ni forward, sio striker. Forward kazi yake ukitoa kufunga na kazi nyingine ya kufanya. Striker kazi yake ni kufunga tu kama unavyomwona Meddie Kagere. Ndio maana Kagere asipofunga unamuona Garasa hana kazi nyingine. Lakini Mayele hata asipofunga kile ana kazi anasaidia nini? Timu. Ndio Ateba.
Mwamba
Ateba ukitoa kufunga ana kazi ya kusaidia timu.
mali inakaa.
Wewe Ateba sisi mimi ni kocha ujue. Ukitoa habari ya kufunga Ateba tunamuita ni beki anaokabia juu timu ikishambuliwa.
Beki anakabia juu.
Juu. Wewe jana alikuja na watu kaja huko abweka huku Sibaka kaeka huku nani fanya.
Leonel Ateba.
Katoa hivi imetoka pembeni. Ateba.
Mali anayo.
Wamshukuru Mzee Mpili kwenda kumloga Ateba. Jana wamshukuru Mzee Mpili.
Alikuwa na mama.
Wamshukuru Mzee Mpili.
Huo uongo.
Wamshukuru Mzee Mpili na Haji Manara kwenda kumchukua mganga wetu wa mvua kumpeleka Yanga.
Huo uongo bana pili.
Mganga wa mvua amempeleka Yanga.
Mganga wa mvua.
Ndio basi mvua ikinyesha anashinda Yanga. Na yule mganga sasa hivi kapitiliza, analoga baada ya loga tu mvua analeta masika. Jasi hatuja masika sisi mmoja vimejaa maji.
Kumbe washabadilisha.
Mganga amemuiba mganga wetu.
Kipindi kile ilikuwa ikinyesha Simba anashinda.
Sisi ndio tulikuwa sisi, mganga alikuwa kwetu sisi. Maana alivyoondoka kaondoka naye yule mganga.
Sasa hivi
Ndio maana yuko ndio mimi nikikaa na mashabiki wa Simba wote. Nikamwambia sasa ukiona mvua tumefungwa, anakuwa ananibishia. Niliwaambia mimi jana. Ukiona mvua imenyesha tumekufa. Kwa sababu yule mganga wetu wa mvua ameondoka naye. Manara naye huko.
ikinyesha sasa hivi
Jana si imenyesha hatujafa.
tano ilinyesha.
Dawa nani? Ngao jamii mvua imenyesha haijanyesha. Tulikufa hatujafa. Kwa hiyo hiyo kaa ukijua nakupa leo kuanzia leo data.
Moja ilinyesha.
Nakupa data kuanzia leo. Kibao kimegeuka sasa hivi. Ukiona mvua linamwagika tu tumeisha.
Tuelekeze ilinyesha mvua gani? Ilinyesha mvua magoli au ilinyesha mvua ipi?
Hiyo waambie Yanga hivi, waambie Yanga hivi. Sisi hatushindani ubingwa na wao. Tunataka kombe la Afrika.
Alafu nyie hao wanasema kombe, wanataka kombe. Kombe gani mnataka nyie?
La Afrika.
Kombe lipi?
La kafu.
La kafu.
Shirikisho.
Shirikisho.
Ndio.
Kumbe kombe la shirikisho ni la kafu eh?
Wewe hujui.
Mlisema mwanzo mtuambia sisi tupo kombe la wamama. Nyie mpo kombe gani?
Sasa wewe siku zote hata ukienda msikitini, ngoja nimueleweshe.
Nataka niwaulize. Walisema tupo kombe la mama, kombe la maruza. Wao wapo kombe gani?
Ukienda msikitini hauwezi kumsifia Mungu bila kumlani shetani.
Watuambie. Kombe la mama nani eti kombe kombe. Acheni uongo hapo.
Uwezi?
Kumsifia Mungu bila kumlani shetani.
Huo uongo huo.
Maana yake wewe kipindi kile unacheza nyuma kwa nikulani, nilikwambia ile kombe la Luza.
Na wewe unacheza kombe gani?
Kombe hili la kafu, la kafu, kombe la mama, kombe kubwa.
La mama. La mama.
Kombe kubwa bwana.
Kama kombe dogo muulize, kama kombe dogo muulize, kama kombe dogo. Yeye anajivunia nini kwangu mimi? Muulize anachojivunia.
Hata hilo swali lingine.
Si anajivunia kwa sababu kacheza finali.
Ya kombe gani?
Si ndio hilo anasema la mama?
Nani alisema nyie au mimi?
Yes, anasema la mama.
Nyie ndo mlisema. Yanga ipo kombe la mama.
Narudia tena. Narudia tena. Narudia tena.
Huu msimu tusipoleta kombe la Afrika hapa Tanzania, na mshauri Mo aache kuidhamini Simba.
Kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho. Kombe la shirikisho ukisema la
Msimu huu
Huu msimu
Afrika, klabu bingwa.
Simba hii ya Kagoma.
kombe la kafu, washabiki wa Yanga hajui mpira ndo shida yao.
Simba hii ya Kagoma.
Yaani umeona shida watu wa Yanga, mpira hajui.
Simba hii ya Kagoma. Simba hii ya Kagoma.
Makombe ya kafu hapo mawili.
La shirikisho na klabu bingwa.
Kuna shirikisho na klabu bingwa, sisi tunalileta kombe la kafu hapa.
Sasa wewe zungumzia shirikisho. Ndio unatakiwa utofautishe sasa.
Bwana Simba hii ya Kamara.
Tunalibeba tunakuja nalo.
Pini Kamara kurudisha mpira umetoka na leta ndani.
Nisikilize wewe, nisikilize. Kamara mimi siwezi kumlaumu goli la jana lile. Siwezi kumlaumu hata siku moja. Na namwambia shabiki wa Simba anywe soda, ile goli sio la kulaumu na sio sababu ya kuikosoa timu yetu. Ukimwona shabiki wa Simba anaikosoa Simba kwa mechi ya jana, mpira hajui. Kile kikosi asilimia, nisikilize, asilimia 89.5 kikosi ni kipya. Tumecheza na timu asilimia 89.9 kikosi kina miaka 3. Unanielewa vizuri? Unanielewa? Jana bato yenye timu mpya asilimia 89 na timu ya zamani ya asilimia 89. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo sisi wenyewe mashabiki wa Simba, Simba ilipofikia sio yani hii kama kwetu ni surprise. Tuliambiwa mashabiki wa Simba timu yetu tuipe muda.
Lakini mzee Magoli anasema Pini Kamara akawekwa chemba aseme ukweli.
Kamara magoli ni nisikilize.
Kwanza Kamara apelekwe chemba.
Kuna kitu sio kijua.
Wewe niambia Kamara tumpeleke chemba?
Kuna kitu sio kijua.
Wanamuita Spider-Man.
Sisi mimi naujua mpira, ndio maana matokeo kama ya jana siku ya mechi kama jana sio huwezi kunifanya interview kwa sababu unakuwa na nini na tempo. Ila ukitulia sasa ukifuatilia mechi unakuja kugundua kitu. Yule mzee jana aliongea vile kwa sababu tu machungu ya kufungwa. Lakini ile mechi sio kumlaumu Kamara.
Leo asubuhi kaamka tena anasema mlizani jana hasira naongea.
Binadamu yule binadamu sasa anakosea.
Kaweka sio hasira.
Yule binadamu anakosea.
Naomba niwaambieni kitu, huyu hapa asiwadanganye. Anaongea sana pamoja na alikopoongei. Ameshindwa kula huyu.
Jana siwezi kuongea kwa kweli.
Umeelewa? Kaja kunywa supu hapa Jangwani.
Kufungwa sio kuzuri kwanza.
Wewe umesema ulaumu, wewe ulaumu umesema kunywa soda.
Kufungwa sio kuzuri.
Amesema hivi anywe soda.
Swala la kufungwa sio kuzuri.
Alafu mara 4 mfululizo.
Hilo swala kweli linaniumiza sana kichwa. Ila tunajua tutawapigia wapi.
Hauna sehemu ya kuwapigia.
Tutajua haya tutapatia wapi.
Hauna sehemu yoyote.
Haya, ndugu mtangazaji nakuuliza swali. Kurupu limeleta kombe la hapa la shirikisho pu. Wewe ataongea nini?
Wanakusemea wapi?
Kwa timu gani unaleta kombe la shirikisho?
Ongea wewe sasa.
Timu gani sasa?
Wataukamatia wapi?
Utaongea nini?
Timu gani?
Kwa timu gani kabisa?
Mechi ya AS Vita nakukumbusha hii.
Wakati leo tunazungumzia mechi ya AS Vita tulikuwa vizuri.
Wewe nakukumbusha AS Vita na Simba miaka 27 hamna timu iliyoingia robo finali hapa Tanzania. Simba ndio mechi ya kwanza anaingia na AS Vita na Simba, mashabiki wa Yanga Jangwani bado wanashangilia. Hiyo mechi Jangwani bado wanashangilia.
Kwamba huyu mwanaume anafanya kazi,
Huyu mwanaume na sisi ndo tumefanya fanya mabadiliko.
Sio kweli.
Mo Dewji ndo kasababisha anafanya mabadiliko abadilike.
anawekesha bilioni 20 anazimwaga pale unyama.
Wewe unajua Ateba bei gani Ateba?
Bilioni 3.7.
Ateba mchezaji Kagoma hata kumpa milioni 15 Kagoma.
Wakati nyinyi mmempa zaidi ya milioni 70.
Sisi mchezaji wa ndani Kibu Dennis mchezaji wa ndani milioni 300 na mshahara wake wa miezi 6 kakiwa hapa. Kibu Dennis Zanta Drogba.
Sehanta.
Mechi ya Simba na Waarabu wale waliokuja wale Waarabu ambao mashabiki wao wanageuka huku wanashangilia huku mpira huku, unajua wale Waarabu wale. Unakumbuka Drogba alikuja na watu, yani Kibu Dennis alikuja na watu 10 hadi kwenye boksi. Yule kocha wa Waarabu anauliza wewe yule Drogba au Kibu Dennis, anashangaa.
Acha uongo.
Kibu hatari.
Jana wenyewe wametembelea miguu jana.
Kibu hatari kwenye boksi mangapi wanamlaza.
Ambaye tukio koleka jana, mbingu na ardhi itafanyaje?
Blaza. Blaza. Blaza.
Jana ulichanganya wapi?
Kinachowakosti hao.
Kuna interview nilisema hivi. Nikawa nikumbushe, mimi siwezi kukataa maneno yangu. Nilisema ili Yanga mfunge Simba. Ili Yanga mfunge Simba. Hii iende kule afu ile ije chini. Ila kwa yale matokeo ya jana sikufungwa.
Kwa hiyo Kayoko vipi?
Hajanifunga. Pila Kayoko lile.
Kayoko anywe soda. Bwana.
Lile pila Kayoko na ile pila lake ndio kabingwa. Mama yangu na hapa hivi utoki.
Si ndio ubaya ubwela? Si ndio ubaya ubwela?
Sasa anataka
Wewe ule mpira klabu bingwa.
Si ndio ubaya ubwela?
Kayoko si
Nipo hapa utoki.
Kwani Ngao kachezesha nani? Ngao kachezesha nani?
Nini?
Ngao alichezesha nani?
Kama jana umeweza kuzungumza kwamba Yanga ikimfunga Simba mbingu na ardhi
Na sasa hivi tumebadilisha hii timu, yaani jana tuliongea na Mwamposa kuhusu timu yetu tumpe Mwamposa.
Ngao alichezesha nani?
Kwa ajili tufanyie maombi tuache uchawi.
Bado.
Mwamposa akatuambiaje Mungu na mpira tofauti ndio maana tukafunga. Iko kitu tuchokosea sisi jana. Hawa ameroga, sisi tumempeleka timu Mwamposa.
Ali alisema unajua kwa nini Max anawafunga sana?
Kwa nini?
Kila mkiingia kwenye screen mkikanyaga hivi haonekani.
Afu amemloga jana nani? Wamemloga nani beki wetu Shomari Kapombe.
Kadondoka.
Uchawi wenu ule uchawi wenu.
Kadondoka Shomari
Azizi
Ule ni uchawi
Kapombe.
anaomba dua, yeye anakuja na majini yake.
wenu.
Kadondoka
Majini yako
Azizi anaomba dua.
Shomari Kapombe anaona nyota mbele. Yaani Shomari Kapombe anaona nyota mbele.
Wewe mchawi kamjwa bwana.
Hawa ndugu wachawi hao. Hawa wachawi hao. Ila kwa mpira wao, mpira sasa hivi umebadilika science. Football is science.
Kapombe anataka waya amzidi Aziz Ki.
Nisikilize.
Kashindwa.
Football Mo kasemaje?
Anataka waya akamwekea nini?
Mo kasemaje? Hatuwezi kuchukua ubingwa kwa uchawi wa Afrika.
Sababu hawa
Mimi kauli yangu ni ubingwa wa Afrika. Mimi siwezi nikachukua ubingwa wa ligi kuu nimtambie Yanga.
sasa huwezi kucheza klabu bingwa bila kucheza kuwa bingwa wa nchi yako.
Nisikilize vizuri. Ndio maana Simba akichukua ubingwa wa nchi afanyi paredi.
Unapambania nafasi ya ngapi?
Mimi siwezi kumfunga Yanga niweke mabango. Siwezi mimi kumfunga Yanga ninywe supu.
Ila mimi naamini ila hamna hela, hamna hela.
Najishusha. Hao wanampandisha chati Simba.
Hamna hela.
Umeona? Wanampandisha chati Simba. Wao wanamfunga Simba wanaweka supu.
Hamna hela. Nyie hamna hela, nyie hamna hela.
Simba imekuwa Barcelona, imekuwa Bayern.
Mara nne. Mara nne.
Hawa imekuwa Bayern Simba.
Hata wewe usinge kunywa supu mara nne.
Siwezi kunywa supu mimi.
Unaweza kumfunga kwanza, una uwezo wa kufunga Yanga mara nne.
Siwezi mimi kunywa supu. Hata nifunge mara 10 mfululizo sinywi supu.
Na wanasema wale magoli wanaendelea kuhesabu, yamefika 9 sasa hivi.
Nilimfunga mara 3 mfululizo sikunywa supu.
Yamefika 9 sasa hivi.
Mara 3 mfululizo sikunywa. Nimekufunga mara 3 mfululizo.
Jamani, ana maji ya GSM, umeona?
Wewe hujazaliwa.
Ana maji ya GSM.
Shindwa pepo, toa.
Simetoa huko kwako.
Toa. Toka. Siwezi mimi kunywa. Mara 3 mfululizo.
Oh, jamani, tueni anywe maji.
Wewe bosi atanishtaki mimi nafanya kazi kwa Mo bwana.
Kunywa maji ya GSM kaka.
Siwezi kufanya matangazo.
Mbona alikuwa
Siwezi kufanya matangazo mimi. Mimi na Mo na meza moja. Umesikia? Mo kanipigia simu akamwambia waambie mashabiki wa Simba hii mechi mimi sikukasirika na silaumu mchezaji. Na kesho watoa milioni 5 5 kwa kila mchezaji.
We.
Bwana, mimi nikushukuru.
Huo.
Safi.